Hii shule imedhaminiwa na Africa Inland Church, that is AIC Kenya, na mahali tuko hapa ni shule ya upili ya AIC Bugaa Secondary, na mwanzo wa hii shule tulianzia shule ya primary pale juu, na lengo letu ndio tuanzishe mikakati ya hii shule ilikuwa kwamba tulikuwa na changamoto, licha kwamba tuko karibu na forest, tulikuwa na wanafunzi wengi hawangeweza kuendelesha masomo yao kwa sababu ya umbali ya shule za upili ambazo zilikuwa zinakaribia sehemu hii. Hasa moja ni Kongit, na Kongit ni 9 kilometers from here. Kwa upande huu mwingine ni Kimobo, alafu upande wa chini ni Kamashelo Secondary. Hizo ndio shule ambazo wanafunzi wetu baada ya kufanya mtihani wa darasa la 8 ilikuwa lazima waende huko. Na tulipoangalia na changamoto za maisha katika eneo hili, tukaona kuna haja tusipoteze watoto ambao wangali changa, ambao kesho wanaweza kuwa muhimu sana kwa taifa. Tukaona tuanzishe at least secondary school, na hapo ndio tulichukua hatua. Tukaenda tukaambia assistant chief, tukakusanyika kama community, tukasema tutafute ushauri pia kwa eneo bunge. Tukaenda kwa mbunge wetu, tukamwelezea haja ya kuwa na shule ya sekondari katika sehemu hii, na mbunge kweli alitupokea na akatuelewa na akatutia moyo, akasema mwenyewe atakuja mpaka sehemu hii, na kweli alitimiza. Aliwahi kuja mara tatu na akatukubalia chini ya masharti ya Wizara ya Elimu. Tukaanza hii shule ya sekondari katika shule yetu ya msingi ya primary. Siku hiyo ya kwanza wa admission tukawa na watoto zaidi ya 120. Darasa ikafurika. So ilipofurika, sub-county director alipokuja akaona kuna haja tufanye mikakati. Tukasema acha tutafute mahali tujenge kidogo structure, na tukaona hata tukijenga itachukua muda na already tulikuwa na enrollment. Ndio tukafikiria, tukaja tukaomba mzee huyu aliyekuwa director wa elimu Simon Cheshari, maana hapa ilikuwa ni academy yake, na kwa sababu ilikuwa tukamuomba, tukamsii tukiwa na director Mr. Itiang. Tulipomuongea akaona kuna haja, maana naye pia anahusika na mambo ya elimu, na kwa sababu alikuwa amestaafu akaona kuna haja, ndio tukahamisha kidato cha kwanza tukaleta katika eneo hili, tukiwa na masharti ya kukodisha, sio kwa kununua, ikawa tunakodisha, na hata mpaka leo bado tunamlipia pesa yake ya rent. So akatupa hii shule pamoja na kila kitu, furniture, yani vile iko mpaka jikoni pale, akatupa hata mpaka na kuni, we were happy. So shule ikaanza na tukaendelea. Kufika mwaka uliopita ndio tulifanya mtihani wetu wa kwanza wa KNEC KCSE, na wanafunzi hawa walituweka mahali, maana alama yetu ya kwanza ilikuwa ni C plain, na tulikuwa na wanafunzi kadhaa. Tulikuwa na wanafunzi wawili waliokuja na alama ya E. So tukaona tuna matumaini, na wengi wameenda katika vyuo vya NY, wengine wameenda shule, colleges, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Mwaka huu ni mwaka wetu wa pili kufanya mtihani wa kitaifa, na jinsi nimesimama hapa, huyu ni naibu wa mwalimu mkuu, na huyu ndiye alitupatia matokeo ya mwaka uliopita, Mwalimu Chesakazi, ndio DOS. Halali usiku na mchana, atatoka hapa aingia hapa alfajiri, na kwa sababu ya bidii ya walimu wa hapa tumeona matumaini makubwa katika hii shule. Basi tuko na mwalimu mkuu ambaye anaitwa Moses Kiboi. Yeye pia ni mchapakazi sana. Tangu akuje tumeona hii shule ikienda katika njia ambaye inainua hii jamii. Na kwa ukweli, hapo awali Wanafunzi wetu hasa wasichana wengi ungewapata kwa shule kwa sababu changamoto ya forest na hali ya mazingira, lakini kwa leo hii tunashukuru Mungu, wasichana wengi wako katika shule hii na wengi wana matumaini. Kufikia sasa shule hii pia imekuwa na changamoto zake, na nataka nishukuru hasa sana tena nirudie, nataka kushukuru sana mbunge wetu Bwana Honorable Fred Chesebe Kapondi. Alipokubali shule ianze, alitusupport from the same year kutupatia basari kwa wanafunzi. Maana challenge ambayo imekuwa kwa hii shule, hii lunch program, maana hii ni day school, hatuna mambo ya boarding section. Lunch program imekuwa ni changamoto. So mbunge amekuwa akihakikisha kila mwaka analipia wanafunzi wa shule hii. Hasa mwaka huu form 4 wote wa shule hii aliwalipia basari, which is so great. Imempa walimu humble time kukaa na wanafunzi 24 hours kuhakikisha wanajitayarisha kwa mtihani. Sitasahau MCA Mheshimiwa George Ngomat. George Ngomat, kwa upande ule mwingine tulikuwa tunaenda maji na punda. Tukianza tumekuwa tukienda maji na punda, na ilibidi tununue kama halmashauri ya shule tununue punda kwa sababu ili tuwe na constant supply of water. Na alipotembelea hii shule akaona atenge sehemu ya fedha kuhakikisha hawa wanafunzi wanapata maji. Na tunapoongea sasa hivi upande ule mnaona maji inatiririka, na alifanya juu chini kuhakikisha kwamba shule inakuwa na maji, because an institution cannot survive without water. So tunashukuru MCA wetu Bwana George Ngomat kwa kazi ambayo ametufanyia. Si tu maji kutoka kwa MCA, ametusaidia pia basari kwa wanafunzi ya ward kila mwaka. Tuna challenges zetu hapa na kila boma lazima ina challenges zake. Hapa mahali tuko, mbunge ametusaidia, kusema kweli ametusaidia, amehakikisha ekari moja inaitwa kwa sababu ya hii shule. One acre has been accomplished by the area MP. Now, hapa tuko na deficit ya deni ya 2 acres because ile shamba tulipewa na mwenye hii shule ekari 3. So bado tuna deni ya 2 acres ambaye tunaomba wahisani na well wishers ambao pia wanajua umuhimu ya elimu kwamba kama tungelipata njia so that we own the 3 complete acres. Tunashukuru mbunge kwa hiyo sana, na tunasema tena Mungu ambariki, bado ana maono mazuri juu ya hii shule. Shule hii tangu tuwe katika sehemu hili, haya madarasa ni manne tu, ni manne. Na kwa haya madarasa manne na hao wanafunzi zaidi ya 300. Ni tu bahati hatuna form 1. Tungekuwa na form 1 sijui tungefanyaje. Tuko tu na madarasa manne, hata hao walimu wanasumbuka wakati wa mtihani, maana itabidi wanafunzi wengine wanasubiri nje wamalize mtihani ndani ndio warudi. So we have shortages of the classrooms. Hapa ndani pia madawati hayapo, maana ile lunch program tuko naye, wazazi they are not prompt kwa kukamilisha. Most of them pay in kind, lete kuni, walete mboga, fedha ni kidogo sana. So tuna upungufu wa madawati. Wanafunzi utawakuta they are always sharing the sitting facilities. Hapa ndani pia ukiangalia vizuri, tuna mambo ambayo tunahitaji hapa ndani. Maabara ya shule haipo. Hii structure ambayo tunaiona ndio tumeimprovise tu kuhakikisha kwamba at least ina serve the purpose. Na hapa kusema ukweli, hapa ndio wanafunzi walifanyia mtihani, ndio tukapata matokeo ya mwaka jana. Hii ndio laboratory. Baada ya Wizara ya Elimu KNEC kutukubalia kwamba Shule hii ifanye mtihani wa kitaifa, tukakimbia pamoja na wazazi, pamoja na mbunge na area MCA kwa emergency, tukafanya. Vifaa ambayo iko kwa hiyo laboratory, it costed Mr. Principal over 400,000 vifaa vya laboratory. Shule hii hatuna library. Hao walimu sasa wana survive kimungumungu tu. Hasa sana huyu DOS namuoneanga huruma kwa ajili ya kuandaa wanafunzi. Shule hii pia tuko na jikoni ambaye si mbaya, imetupatia at least kufika mahali. Tuko na vyoo pale ambaye principal by first time alihakikisha ameongeza mambo ya vyoo. Wasichana wako upande huu, wavulana ni upande ule. Wasichana kulingana na masharti ya idara ya elimu wanahitaji bathroom, na principal tunashukuru amejaribu kuhakikisha we have the bathroom for the girls. Wasichana wana changamoto hapa. Wasichana, since the community is not all that well up. Tuna vifaa vya wasichana ambaye naweza ongea kama mchungaji kwamba wasichana wanahitaji msaada ya kibinadamu kama wasichana, na tunaomba hata wahisani, mtu binafsi, yeah, these girls need help in all ways. Siwezi kusema wanahitaji msaada ya kiwasichana. Wavulana ndio afadhali, but mostly wasichana. Mwaka uliopita nataka kushukuru kikundi cha Empower. Empower, Reverend Stephen Mairori, chairman wa NACADA Kenya, waliwahi kututembelea katika hii shule na aliyekuwa CS Chepiji, na walipotutembelea wakaona need. Kwanza walifurahia wanafunzi sana, na waliporudi wakasema tunaenda kurudi. That's the team that brought us vitabu tulioanzia hii shule, textbooks, maana wakati huo idara ya elimu haikuwa imechukua hii shule. So tunashukuru kikundi cha Empower kiongozwa na mke wa Reverend Stephen Mairori, na walipokuja si tu vitabu, walileta pia vifaa kwa wasichana. Tunashukuru sana. In fact, they are the best friends so far of this school. Now we want to appreciate in a special way the Empower team for what they have done to this institution. Bado tuna watu wa kibinafsi pia ambao pia wametusaidia kwa hii shule kufika mahali imefika. Sana sana nitaanza na Mzee Simon Cheshari aliyekuwa director wa elimu kule Vihiga na sasa amestaafu. Mahali tuko, kama si tu Mungu kuwaguza hawa wanafunzi ambao wanametameta hawangekuwako. So in a special way I want to thank the family of Mr. Simon Cheshari for what they did to this community and the entire country of Kenya, because labda hawa wanafunzi hawangekuwa. I want to appreciate also the office and the Ministry of Education. Walituelewa wakatusaidia katika hali na mali. Kwa saa hizi tunapata capitation kwa hawa wanafunzi, na hiyo ndio inatusaidia mpaka mahali tumefika. Ministry of Education wanatupa vitabu na vitu vyote ambaye inapeanwa kwa shule ya serikali. So tunashukuru kwa sababu ya hiyo. Tunaona watu kama akina John King, they also helped us. Pale hivi tuna Kenya Wildlife, juzi wametupatia plastic tank yenye inabeba 10,000 liters of water. So we have enough preservation of water within this institution. Otherwise, kama mchungaji, kama mmoja wa halmashauri ya hii shule, nataka kuwashukuru ninyi kuja, na pia wakati ule mlikuja tukaona matokeo yenu jinsi mlitusaidia. Tunaomba tu kama bado tuna wahisani wengine, tunawakaribisha katika hii shule ya upili ya Bugaa. May God bless you.
Na hata utatueleza.
My name is Caleb Chesekas, the current BOS of the school. This is AIC Bugaa.
Started the year 2021. Currently, the enrollment is 320, the candidate being 60 candidates. Last year, I posted a mean of 3.05, that is a D plus. The expectation of this year is 4.5, that is C minus. Now, there are some mechanisms that we are put in place to make sure that at least this year we post good results. One of them being thorough revision, because last year there are so many challenges that we went through. One of it being absenteeism. But this year, working with the parents and all the stakeholders and the Ministry of Interior, we have made sure that all the students are available in school. That is the candidate and all the rest of the students. The main challenge, I have a lot of challenges. Right now, I'm doing a mid-term exam, and it is costing us a lot of time because the exam should be done within the 3 days, but I'm forced to use a minimum of 1.5 weeks because of the challenges of one, sitting facilities. If I get an addition of 150 sitting facilities, then that will ease the congestion. Two is we have limited classes. With me, I have only 4 classes. With a class of, with the students of 320, it is not possible. So it delays the program. I can go for 2 weeks instead of at least 3 days. So I'm forced to do in shifts so that when Form 2 you are doing, the rest of the classes are outside. And that at this environment during the rainy season, it makes running of the exam very, very, very difficult. Secondly, the other difficulty that I'm facing as at the DOS is revision materials. Yes, the government has made sure that we have books, but that only covers from 1, 2, and 3. But from 4, we don't have enough books. At the same time, the school has no revision materials. So that makes it difficult for us to revise thoroughly in terms of issuing those revision materials, not only to the candidates, but to the rest of the classes. But having said the difficulties, also the good things that have been done. More so, I want to thank our principal, that is Moses Kiboy, for ensuring that at least the office of the academics is well equipped, because the systems and the machines that prints exam are well equipped. So meaning that academically, in terms of equipment, we've been equipped. Only that we lack some necessities like classrooms, sitting facilities, because it is as an upcoming school, it is not possible to address all the challenges. So it means that we have to address one at a time, of which it takes a lot of time. And if we get assistance of some little assistance, maybe a class, a sitting facilities, then I know we will shock all these schools around here by becoming the giant school in terms of not only academics, but also co-curricular, because in co-curricular we have done so well, academics we have done so well, because last year we were position 13 out of 19. This year we have done one mock, that is sub-county. Out of 19 schools, we were number 8 with a mean of 2.8. So we see that we are moving, we are coming up, and with the help of well-wishers, I know that by the end of the year, it is possible that we be the top 5 in the entire sub-county, Mount Elgon as a general, and also the constituency level, because We have all that it takes. We have the best teachers around. We have the best parents around. With the help of our principal, I know that all the mechanisms we will achieve being top 5. Thank you.
Kwa majina naitwa Henry Tukor Kijana, ni naibu wa mwalimu mkuu wa shule ya upili ya AIC Bugaa. Mimi kama naibu wa mwalimu mkuu ningependa kusema hivi, wanafunzi wetu wa AIC Bugaa ni wanafunzi ambao wana nidhamu ya hali ya juu. Kwa mfano siku ya leo vile mmetutembelea, mnaona wanafunzi wako wanafanya mtihani yao, na vile tumezungumzia mambo na challenges ya shule, hatuna madarasa ya kutosha, hatuna madawati na mahali wanafunzi wanaweza andikia. Unaweza ona wanafunzi wako nje wametulia, wanachomwa na jua, lakini wanafunzi wametulia wakijua ya kwamba mwisho wa siku watafanya vyema. So kama shule kuna challenges tuko nazo. Mchungaji amezungumzia mambo na payment of the lunch fee. Ukweli tuko na changamoto, unaona wanafunzi ni ile pesa ambao wanalipia ni ya lunch, chakula yao ya mchana. Badala ya kwenda kula nyumbani, tulisema ni vema ukuje kula shuleni ili program ya shule isiweze kurudishwa nyuma. Lakini utapata ya kwamba baadhi ya wazazi wa hao wanafunzi hawafanyi hivyo, ndiposa unaona wanafunzi wengine wanatumwa nyumbani kwenda kuleta pesa, na baada ya kuwatumwa nyumbani wanachukua muda mwingi kurudi shule. Hata unaweza pata mwanafunzi anaweza kaa nyumbani akingojea siku ya mtihani. Haswa siku ya leo tumeanza mtihani, unaweza ona wanafunzi wako wengi, kumaanisha kwamba wale ambao walikuwa wameenda kukaa nyumbani wamefika shuleni kuja kufanya mtihani. Na hiyo ni changamoto. So TOS kuna kitu amekosa, hajasema kuhusu mambo na ile vitu stakabadhi ya kutumia kwa mtihani kama vile rim paper, au wanafunzi wazazi ndio wanatoa, si ati shule ndio inanunua, ni wazazi wanatoa. Lakini unaona ya kwamba tuko na challenge, hata wanafunzi tunafaa tufanye mtihani nne kwa muhula, lakini huwa tunafanya mtihani mbili. So ningependa kuomba hivi, kama kuna wale wahisani wanaweza wakatusaidia na hizo equipments, tena ingekuwa vyema. Kwa upande wa curriculum, ili kuweza kupunguza changamoto ya maji shuleni. Saa hizi tuko na maji hapo shuleni, lakini hatuko na tangi ya kuweka maji, but saa hizi tuko na, so punguza changamoto ya maji shuleni. Saa hizi tu infrastructure. So kule mnaona vijana wanainua tangi, hiyo tangi tumepewa na watu wa KWS ili kuweza kupunguza changamoto ya maji shuleni. Saa hizi tuko na maji hapo shuleni, lakini hatuko na tangi ya kuweka maji, but saa hizi tuko na tangi tumepewa na watu wa KWS. So tunajua kwamba hatutakuwa na shida ya maji. So nataka tuwashukuru sana haswa the area MP ambaye alitutembelea na akasema ya kwamba atatununulia shamba. Saa hizi tuko na shamba eka moja, lakini tunahitaji shamba zaidi ya eka moja. Wa sehemu hii Bwana Simon Jeshari ametupea ekari 3, of which tumelipia moja, pato ekari 2. So nilikuwa